Ukiona mpaka timu kama au lebo kama WCB wameamua kumtambulisha msanii, ina maana ana kitu, umeshanielewa eh? Au labda alishaonekana mahala lakini akaona huyu anahitajika push kubwa, umeelewa? Na ndio maana watu wote tuko hapa, hata nyinyi mko hapa, umeelewa eh? Kwa hiyo ni msanii mwenye kipaji, twende tusikilize, na uhakika kama walivyosema ni issue ya Uswahili, basi itakuwa vizuri zaidi, kwa sababu naamini ni msanii ambaye ataipa nguvu zaidi sanaa ya sisi kama Watanzania, umeshanielewa? Kwa aina ya muziki wetu, aidha iwe, maana yake nilimsikia Babu Tale anasema kwamba ni msanii ambaye ni multi talented, anaweza kufanya bongo flava, taarabu na singeli na nini. Kwa hiyo hicho ndo hatukutaka hapa kusikia kwamba tunamtambulisha msanii mpya wa mapiano. Yeah.
Sawa, tuambie sasa pengine kwa namna ambavyo wewe unajua, kwa sababu Ommy ni mkimya, hatukuoni ukitype hivi na hivi, lakini tuambie, tunaona wasanii wengi ambao wamesainiwa ndani ya record label ya Wasafi, wengine wametoka kwa minongono ambayo ilikuwa inakuja maugomvi ugomvi na vitu kama hivyo. Huyu sasa unamwambia nini? Kwa sababu mwisho wa siku wewe kama brother, wakati anasainiwa useme chochote kitu kabla ya yeye kutoka, ili huko mbele atakapotoka tuseme neno la Ommy lilikuwa ni hili hapa.
I stay focus kwa sababu miluzi mingi sometime inaweza ikakufanya unani. Lazima ajiangalie wakati alivyokuwa yeye kama yeye. Alikuwa anapata hata online wawili wa kumoja? Hakuna. Kwa hiyo ina maana biashara yote lazima inahitaji investment. So watu kama wameamua kuweka hela, aheshimu makubaliano. Unajua sometimes kabla hujasaini, hiyo ni kwa wasanii wote ambao wengine wanatuangalia hapa wadogo zetu. Pia tafuta mwanasheria nini na nini ya kushauri, afu wewe mwenyewe. So baadaye uanze tena kulalamika na banwa naonewa na nini. Makubaliano pia lazima yaheshimiwe. Kwa hiyo muhimu aheshimu makubaliano, a stay focus, umeona, ajiangalie kwenye kioo na ajione kwamba yule ndio mtu anayeshindana naye. Umeshanielewa? Yani afocus zaidi kwenye mziki wake na kitu gani na matarajio ya kuwafeed wa Tanzania. Mimi naamini ukifanya kitu kizuri watu watakipokea tu. Kwa hiyo amepata bahati, si wote tupo. Mimi sijai kukutana naye hata mara moja. Lakini niko kwa sababu kuna watu na waheshimu ambao wamenialika, imebidi nije. Kwa hiyo hicho lazima pia akijue. Umeshaelewa? Ni kama mtu kwamba umetafutiwa kama mtoto tu. Anakuja nyumbani ajui baba ametafuta vipi, anachojua ni haki yake kula. Kwa hiyo lakini unavyokula huko unajua, ngoja nisome na mimi inabidi nije kuwalisha wengine. Kwa hiyo hiyo ndio inatakiwa tu aangalie wewe.
Ommy, tuliweza kuona wewe msanii ambaye tunamjua mpaka sasa hivi ni Nedy Music. Labda huenda Watanzania wanajiuliza kwa nini Ommy hatujamuona akiendelea kuzalisha wasanii, kutoa support kwa wasanii ambao wanakuja wanajitafuta.
Kama unavyojua mimi mwenyewe nilipitia changamoto kidogo, kwa hiyo ikabidi nisimame hivi na hivi, lakini hiyo ndio ndoto yangu kubwa na naweza kuahidi hapa, nimekuwa naongea mara nyingi, lakini unajua kabla hujamchukua msanii lazima pia ujipange. So unaona kama hivi Bwana Nasibu anakuja kumzindua msanii hapa The Dome. Ukiangalia mazingira, maandalizi, kila kitu, unaona kabisa kwamba kuna hela imefanyaje, imetumika. Kwa hiyo na hiyo ndo unampa mtu thamani, unafanya hadi mtu aangalie kwamba kuna kitu gani, nimpe sikio. Kwa kama kikiwa kitu kizuri, automatically ndo siku hiyo hiyo inakuwa take off. Umeelewa? Lakini ukitaka kumiliki msanii kwa kutumia ujanja ujanja, inabidi yani na maisha ya msanii pia yatakuwa kidogo ya kustruggle, kwa sababu dunia tuliokuwa nao sasa hivi na mziki tunaofanyika sasa hivi ni mziki ambao una mambo mengi, lazima uhitaji kuwekeza ndo utaona na vitu vinawezekana. Umeshanielewa? Nyinyi wenyewe hapa itabidi mkitoka kidogo, kwa sababu hii ni kazi, mnakuja ndio mnaripoti, mnapata content, lakini I'm sure mnaweza sema bana, ndugu zetu online, hem tuwape hata nauli, hela hiyo, maandalizi, red carpet, kila kitu kinataka hela. Lakini hata wewe ukitoka hapa unaripoti huku una furaha, kwa sababu unaamini kwamba ni kazi ya huyu msanii, hata mimi nimefaidika kidogo, hata kama shilingi 2000, you understand? So hata mimi kwa upande wangu nataka ile right time, nimeshajipanga vizuri financially kwamba sasa namtoa msanii, lazima pia nimtoe kwa ukubwa. Umeshanielewa? Ili iendane na kipaji chake, umpe value msanii.
So tu nani, dunia nzima kila msanii anawekewa budget. Wenzetu wana aina zao, wanaweza wasifanye mauzinduzi kama haya, lakini wanawekeza labda huko online kwenye ma platform. Unasikia album za wenzetu, unaweza ukasikia bana budget ya album ya Rema imekosti dola 500,000, hiyo bilioni 1. Lakini unajiuliza ndio maana haposti, anaweza kuposti tu cover siku moja, lakini ukashangaa mbona album naisikia, kwa sababu promotion zinafanyika kila sehemu kwenye ma digital platform ambayo pia yanahitaji nini? Pesa. Ya, kwa hiyo najipa time ya kujipanga, lakini mimi mwenyewe nimesha plani mwakani kutoa msanii. Na kutoa msanii sio kukurupuka, na ndio maana unaona nafikiri msanii wa mwisho kutambulishwa WCB alikuwa nani? Zuchu. Miaka mingapi imepita? Kwani Diamond hana hela ya kutoa wasanii wengine? No, lazima ujipange, ufanye research, unataka kumtoa msanii gani? Je, soko linahitaji aina hii ya msanii? Unaweza kutoa msanii anaimba kama wengine wako kama 500. Ana kitu gani special? Pia hicho kugundua kipaji nacho ni kipaji, unajua? Yeah.
Sawa, Ommy, sasa hivi tumeweza kuona la mwisho ya tumeweza kukuona ukaribu mkubwa sana na Diamond, ambapo before watu walikuwa wanakuona pia ukaribu na Alikiba.
Jamani, swala la mwisho kwa sababu inabidi nikaone kidogo.
Huenda watu wanajiuliza sasa hivi inakuwaje Ommy Dimpoz, urafiki upo kwa Alikiba au ndo amehamia kwa Diamond mazima, urafiki na Alikiba hamna tena?
Hata leo nilikuwa na Alikiba gym. Siku hizi siona mkono kidogo na fafa mazoezi. Anyway,
Tutegemee collab na Diamond Platnumz.
mimi ni msanii ambaye au naweza kusema na ni rafiki wa kila mtu. Umeshanielewa? Na ndio maana hata nilokuwa na matatizo nao nimeweka matatizo pembeni, maisha inabidi yaendelee, tunakuwa. Lakini zile chachafe chachafe, huyu kamsema huyu kamsema huyu, au wao wameingia wamepigana dongo na nini, hayo ni mambo ya kawaida. Industry inatakiwa kuwa hivyo. Hata nyinyi mnahitaji content. Hatuwezi kuwa kama ujua mgonjwa. Umeshanielewa? Lakini kwa mimi ni rafiki wa kila mtu. Huyu akimtania huyu mimi nitacheka, nitafurahi, na mimi napenda hivyo vitu. Lakini umeelewa?
Kwa hiyo labda kupitia ukaribu wako tunaweza tukaja kumuona Diamond na Alikiba pamoja.
Inawezekana, why not? Inawezekana kabisa. Hivyo ni vitu vinawezekana. Lakini sasa tunapenda hivyo hivyo wawe mbalimbali maisha ya na nyinyi mpate content au hamtaki content?
Comment yako ni ipi baada ya mwanamuziki Harmonize kushinda tuzo tatu Marekani kwa mara ya kwanza kabisa, rekodi imevunjwa hiyo, labda Ommy Dimpoz umeonaje hii?
Mimi naweza nampongeza na ni jambo zuri kwa sababu industry yetu kama ninavyosema tunahitaji tupige hatua kama tunazoona wanapiga wenzetu, na tusio watu wa kubeza beza, hata kama tuzo ina udogo ina ukubwa, ili mradi mtu kashinda basi. Ukianza kusema labda pengine hivi na hivi, kila tuzo zina politics. Umeelewa? Kila tuzo unaweza kuona kuna mwingine ameona Diamond ameshinda ile tuzo ya EMA juzi. Mwingine akiangalia majina alikuwepo anaona kama huyu I deserve, why I deserve? Kila mtu ana deserve. Wao walokuchagua wenyewe wanajua kwa nini una deserve. Ushanielewa? Pengine wameangalia kwamba da, huyo mtu kwa kule kwa West Africa ana push na ni mkubwa, lazima tummotivate, tumpe kwa heshima. Umeshanielewa? Kwa hiyo tuzo mimi naamini hata Harmonize alichokipata anastahili, so ni kutoka hatua hiyo kwenda tena hatua nyingine, kesho kutwa ashinde BET whatever, ndio kitu tunachotaka.
Ommy, cha